Bakteria huyu mdogo asiyeonekana kwa macho anaweza kuwa chanzo cha maumivu ya mara kwa mara kwa tumbo, kuongezeka kwa gesi, vidonda vya tumbo na hapo baadaye hata kusababisha saratani ya tumbo. Sasa hebu tutafiti pamoja. Anaitwa Helicobacter pylori, kwa kifupi H. pylori. Nadhani umeshasikia jina hili. Anapatikana kwa karibu nusu ya watu duniani kote, lakini wengi hawajui kama wanao. H. pylori ni bakteria anayeishi kwenye kuta za tumbo. Bakteria huyu anaweza kusababisha hali mbaya ya utumbo, ikiwa ni pamoja na vidonda vya tumbo na wakati mwingine saratani ya tumbo kwa baadhi ya watu, kwa mujibu wa chapisho kutoka chuo cha Marekani cha American College of Gastroenterology ACG mwaka 2024. Ana uwezo wa kipekee wa kuishi katika asidi kali ya tumbo ambapo hapo baadaye anaweza kustawi na kusababisha kuvimba. H. pylori huambukizwa kwa njia kuu mbili: kupitia chakula au maji machafu; pili, kupitia mawasiliano ya moja kwa moja, mfano mate, kama kushirikiana kijiko, kikombe au hata mswaki. Habari njema ni kwamba H. pylori inatibika na dawa zinazotumika kutibu H. pylori zinajulikana kama triple therapy, ikiwemo dawa ya kuua vijasumu mbili za aina tofauti, kuua bakteria pamoja na dawa ya kupunguza asidi ya tumbo ili kusaidia ukuta wa tumbo kupona. Ni muhimu sana kumaliza dawa zote ulizoandikiwa hata kama umeanza kujisikia vizuri. Ukiacha mapema, bakteria hubaki na kuendelea kukua tena kwa nguvu zaidi. Epuka vyakula vyenye pilipili nyingi na mafuta mengi. Kula lishe bora yenye matunda, mboga na vyakula vyenye probiotics kama mtindi pamoja na nyuzinyuzi. Je, umewahi kuugua H. pylori? Tuandikie maoni yako hapo chini.